Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumepata fursa ya kukutana niwakumbushe na kuikumbusha nafsi yangu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kanuni elekezi za maisha, kanuni elekezi za maisha ameziweka katika Qur'an. Kanuni za maisha ambazo ni elekezi, zinaelekeza uishi vipi, amezieleza Allah katika Qur'an. Hii ndiyo kichwa cha habari cha somo langu, kuzungumzia kanuni elekezi za maisha zilizozungumzwa katika Qur'an. Kwa kuwa ziko nyingi, kwenye sehemu hii nitazungumza kanuni moja inayoleta furaha katika maisha, manake maisha mazuri, na kanuni ya pili ambayo huwa inaleta huzuni au maisha mabaya, ambayo itakuwa kama vile tunazungumza tunapata na majibu ya somo ambalo limepita, zote zikiwa zimo ndani ya Qur'an. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake akatufanya sote tuliokuja duniani, ametuumba tunapenda maisha ya furaha. Hilo ni kweli, si kweli? Ni kweli. Kila mmoja wetu anatamani apate amani, salama, si ndio furaha hizo? Apate furaha, raha ya nafsi, nafsi yake iwe imeburudika. Anapenda asikike vizuri katika jamii, aonekane vizuri katika jamii, ndivyo sivyo? Anapenda awe na position yake ya maisha yenye fahari fahari, yani watu wanamuona katika sura nzuri, kila mtu anapenda hiyo. Tuko pamoja? Tunamshukuru Allah aliyetuumba katika hali hiyo. Pia tunamshukuru Allah aliyetubainishia pia kwamba usipofanya kitu fulani utakosa furaha, na akatuumba sote hatupendi kukosa furaha. Tunamshukuru Allah aliyetuumba tuko katika sura hiyo, wote hatupendi kukosa furaha. Ni kweli si kweli? Na kukosa furaha ndiko alikokuita yeye maisha ya dhiki. Maisha ya dhiki. Maisha ya dhiki ni kukosa furaha, ukapata uzito, ukajihisi umekandamizwa. Haya maumivu unayoyapata yote haya Allah akayaita maisha ya dhiki. Hivyo ndugu zangu, somo langu litazungumza vipengele hivi viwili ambavyo kimoja ni kuzungumzia wakati gani upate maisha ya furaha na wakati gani unaweza ukaikosa furaha yakawa maisha ni ya dhiki. Tunamshukuru Allah pia kutubainia picha ya wazi kabisa ya maisha ya dunia, dunia yote ilivyo, maisha yake akayachora picha nyepesi, ili tukiwa tumo ndani ya dunia tuwe haraka sana tunafikiri dunia ilivyo ni kupitia hatua hii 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 hii. Allah ametuchorea picha hiyo katika sura inayoitwa Al-Hadid, Suratul Hadid aya ya 20. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun, jueni ya kwamba haya maisha ya dunia yote si vingine, ni mchezo fulani, kama mchezo fulani hivi, mchezo fulani. Taswira iliyoko hapo, twende pamoja. Mchezo hivi, kuna mchezo ambao unaendelea moja kwa moja haumaliziki? Umetoka umekata tiketi yako uingie kuangalia mchezo fulani, utasema kwa kuwa ni mchezo mzuri basi utaendelea kubaki hapo hapo, au lazima uondoke ukaangalia mambo mengine, sio? Akazungumza maisha ya dunia, sura yake mchezo fulani tu hivi, lazima umalize uondoke ukafanye hicho kilicho sawa sawa. Akaita pia akasema walahun, walahun, na ni pumbao fulani, burudani tu fulani. Mtu akitoka nyumbani kwake anakwenda kwenye burudani yoyote ile, huwa atabaki huko kwenye burudani asirudi tena? Ni lazima baadaye burudani aiache. Atakunywa soda zake pale, ataangalia anachoangalia, amesikiliza alichosikiliza, alafu anaondoka. Ndivyo sivyo? Allah akachora picha ya maisha ya dunia iko hivyo, akasema wazinatun, na ni mapambo fulani hivi dunia. Hata mapambo, hakuna mapambo ya kudumu. Hata katika majumba yetu utaona kila siku nafsi ili iridhike, sharti mapambo yabadilishwe. Ni kweli si kweli? Hata chumba mtu anakibadilisha, leo kitanda amekiweka upande huu, mara amekibadilisha upande mwingine, ameleta maua haya, mara ameyaondoa. Dunia ni mapambo fulani tu, maisha yote ya dunia kama mapambo fulani. Watafakhurun bainakum, na ni sehemu ya nyinyi kujifaharisha faharisha tu, kila mmoja anapenda fahari. Watakathurun fil amwali wal aulad, na kila mmoja hupenda kujizidishia mali na anafurahia kuwa na watoto wengi, mali nyingi, watoto wengi, wote tunapenda hivyo. Ukiwa na mali uchukii watoto, utawapenda tu. Mtu akikosa mali ndo anaanza kupiga mahesabu, uzazi wa mpango. Tuko pamoja? Lakini tuko pamoja? Akasema Allah, hii dunia ilivyo, jinsi ambavyo vitu vyake si vya kudumu. Kamathali ghaithin ajaba alkufara nabatuhu, ni kama mfano wa mvua nzuri iliyonyesha ikawafurahisha wakulima mimea iliyoota. Mimea ikaota vizuri, kisha mimea hiyo thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha mara tu baada ya muda hunyauka ikaonekana iko njano, kwa sababu itafikia pahali watu wavune, ndivyo sivyo? Thumma yakunu hutama, kisha inakuwa mabua, mabua makavu, ng'ombe wanapita wanakula na wanyama wengine. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Lakini mwisho wa aya hii akasema hivi, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia yote ila ni starehe ya kubabaisha tu. Ni starehe fulani ina mvuto, na tabia ya binadamu baadhi ya nyakati huweza akaacha mambo muhimu kwa sababu ya mvuto fulani, japo anakosea. Iko hakuna hiyo? Vyuoni jamani, mnapokwenda vyuo kule, Mmekwenda kusoma ndio lengo. Mtu ana mipango yake muhimu aliyoipangilia, mara anajikuta akaingia kwenye mapenzi, mvuto wa jambo fulani limembabaisha, amepoteza mwelekeo. Iko hakuna hiyo? Mbona kimya? Nimegusa ni? Maisha ya dunia ni starehe fulani fupi ya kubabaisha. Hapo Allah anazindua kwamba usije ukaacha lengo kwa starehe ya kubabaisha. Kama unavyokuwa chuo una lengo, kuna starehe fulani fulani zinajitokeza za kubabaisha. Usisahau lengo ukazifuata zile, utakula hasara. Tuko pamoja? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye akachora picha ya dunia ilivyo, yeye akatulinganishia na huko ambako ndiko kwenye lengo. Akasema hivi, haikuwa dunia ukilinganisha na huko tutakakokwenda baadaye, baada ya dunia ni akhera. Ni akhera, ndivyo sivyo? Haikuwa ukiifananisha dunia na akhera ambako ndiko kwenye lengo, ila ni kama mmoja wenu ametumbukiza kidole chake hiki, hebu kitizama hiki, akakitumbukiza kwenye bahari chwap, halafu kilipotoka akitizame kile kidole kimepunguza nini kwenye maji ya bahari? Panahitaji tafakuri kidogo. Dunia ukilinganisha na huko kwenye lengo lililokusudiwa huko, ukubwa wa dunia na mambo yake yote na akhera ambayo ndio iliyokusudiwa lengo, Mungu amelitaja kwenye aya nyingine, ni kama mmoja wenu kutumbukiza kidole hiki kwenye bahari, akitoe atizame yale maji yaliyoko kwenye kidole chake, yamepunguza nini kwenye bahari? Yamepunguza kitu? Hata kwenye chupa ingiza kidole alafu toa kidole, sikina maji, lakini itizame chupa, hebu ile, kuna kitu unaona kama kimepungua? Kama hivyo ndivyo basi tuangalie tunapokuwa tuna malengo yetu, yasije yakachukuliwa na starehe ya kubabaisha yakatutoa kwenye lengo. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Sawa. Kama hivi ndivyo tulivyo, na kama hivi ndivyo Allah alivyoumba na akatupa taswira hii, na maumbile yetu yana tabia ya kupenda vitu vya haraka haraka vinavyobabaisha, hata kama vinatutoa kwenye malengo. Allah aliyetuumba akawa hakutuacha bure bure bila ya kutupa taratibu za maisha, na kwenye taratibu hizo akatuzindua kitu tuamke, tuseme. Akasema hivi kwenye sura Al-Qalam inayoitwa Al-Qalam, Surat Qalam aya 35, anatuambia hivi: mnadhani tutawafanya wale waliojisalimisha kwenye mwongozo wangu kuijua dunia wafanane na wale ambao wameishi watakavyo kwa kuhalifu mpango wangu? Tutawafanya wafanane? Narudia tena, Allah anauliza swali hivi ili hivi mnadhani wale waliojisalimisha kwangu kwenye mpango ninaotaka uende duniani na wale waliohalifu huu mpango wangu nitawafanya wafanane kwenye maisha haya ya dunia na huko kwenye lengo lililokusudiwa, wafanane hawa? Ukiitikia sawa, watu wanafanana, anasema hukumu gani hiyo unaitoa? Mbona haifanani? Sio sahihi. Maana yake ni kwamba tulivyoumbwa, uelewa tuliopewa na Muumba, kila mmoja anajua kitu kinachoitwa kizuri na kibaya. Ni kweli si kweli? Nisijekuwa nazungumza falsafa isiyoeleweka. Tuko pamoja?
Tulivyoumbwa, kila mmoja ameumbwa kujua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Tumeumbwa hivyo. Hata mtoto mdogo ameumbwa kutambua hivyo. Akiila sukari mbele ya mama yake anaweza asiile kwa siri, akachukua kidogo akala, lakini akienda kuichukua kwenye kabati anaanza kusikiliza kwanza, akisikia nyayo anaacha, kwa sababu anajua hii iliyoko kwenye kabati huku imehifadhiwa tayari, mimi sitakiwi kuchukua, ni mbaya, ndivyo sivyo? Lakini hapa mezani kama ilikuwa ipo, akajisikia kutamani akachukua kidogo, anaweza kula hadharani bila ya kujificha. Tumeumbwa kujua hivyo, hiki kizuri, hiki kibaya, ndio maumbile yetu. Sasa kama hivyo ndivyo Muumba wetu ametuwekea vitu akatufahamisha hivi ni vibaya, hivi ni vizuri, nataka mfanye hivi, msifanye hivi. Sasa ikatokea wengine wanafanya vibaya, Muumba anatuuliza kwenye sura hiyo pamoja na sura nyingine, anatuambia sura inayoitwa Al-Jathia aya 21, anasema hivi, wale waliofanya mabaya pamoja na kwamba nimewajulisha, na wale waliofanya mazuri, nyi mnawahukumu wawe watakuwa sawa sawa tu maisha yao ya dunia na kesho akhera? Haiwezekani. Hukumu hiyo mkiwahukumu sawa ni hukumu mbaya. Sasa hapa leo nimesema mazungumzo yangu yawe kwenye kanuni alizoziweka Allah elekezi za maisha. Ameziweka yeye. Ukifuata kanuni hii utaishi vizuri. Ukiacha maana yake ni kwamba hutoishi vizuri. Ndivyo sivyo? Si ndio maana ya kanuni? Kanuni tabia yake huwa inatoa matunda, ina mazao. Ukifanya hivi utapata hivi, hukufanya maana yake nini? Hupati, si ndio? Ndivyo sivyo? Ewa. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratun Nahli aya ya 97. Suratun Nahli hiyo ni kanuni elekezi itakayompeleka mtu kwenye maisha mazuri. Suratun Nahli aya 97. Anasema Allah, man amila salihan min dhakarin au untha, mwenye kufanya mema. Mema manake yale aliyoyakubali yeye Muumba, awe mwanamume au mwanamke. Wa huwa mu'minun, naye awe amekwisha muamini Muumba. Amemwamini Muumba yupo, na Muumba ameelekeza, akafanya mema, awe mwanamume au mwanamke. Kanuni hiyo inakuja. Matunda ni nini? Muumba anasema hivi, falanuhyiyannahu, tutamfanya aishi hayatan tayyiba, maisha mazuri. Nairudia tena kanuni hiyo kwa sababu nitaizungumza hiyo aya, ndio inaozungumzia kanuni ya maisha mazuri. Anasema Allah Muumba, mwenye kufanya mema. Mema manake ni yale aliyoyakubali yeye kuwa ni mema, sawa? Sio ulioamua wewe. Min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke. Wa huwa mu'minu, naye akawa amekwisha amini kwamba yuko Muumba na ndiye aliyeniamrisha. Tuko pamoja hapo? Ameamini yuko Muumba, ameniamrisha hivi na akafanya hivyo. Muumba anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri. Yeye ndiye atakayemfanya aishi maisha mazuri. Kwa sababu gani? Amefanya vile alivyotaka yeye afanye. Kinyume chake sasa, kanuni hiyo elekezi, manake usipofanya vile alivyotaka hutoishi, hatokufanya uishi maisha mazuri.
Pengine mtu anaweza akaja na swali la kujiuliza, pengine la kifedhuli kidogo, akasema mbona wako watu sio waumini wala hawafanyi kamwe hivyo vitu vizuri unavyovisema vinavyotakiwa na Muumba, mbona wanaishi maisha mazuri? Wapo mbona? Na mimi ningekuuliza nikakwambia, umehakikisha kwamba wanaishi maisha mazuri? Watu nawaona. Anajibu mtu, tunawaona. Umepima kwa kipimo gani kwamba wanaishi maisha mazuri? Nao hawana imani ya Muumba na hawafanyi kama anavyotaka Muumba. Umepima kipimo gani? Pengine mtu anakujibu, mtu ana hela, ana gari au ana magari, ana majumba. Ndo alivyopima maisha mazuri kwamba ni kuwa na hela na kumiliki magari na majumba. Eti kipimo hicho ni sahihi? Kipimo hicho kinatoa maisha mazuri? Pengine watu wengine pale wanasema ndiyo bwana, kindani ndani tunahangaika kutafuta pesa na pesa nishapata, sasa siishi maisha mazuri vipi? Hakuna watu wanajipiga bastola wakajiua na wana pesa na magari wakiangaliwa? Hakuna hiyo rekodi hizo hazipo? Zipo, eh? Wengine wamejinyonga na ana pesa nyingi sana, hakuna rekodi hizo. Wengine ni wagonjwa kama hivyo, wagonjwa wa akili kabisa, ana mawazo kibao na pesa anazo, mpaka amechanganyikiwa, msongo wa mawazo kibao, na ana pesa, anamiliki vitu vingi, lakini mgonjwa. Mpaka daktari akimpima, anampima, anampima, mpaka anamwambia we unahitaji ukapumzike kidogo tu, nenda mbuga ya wanyama ukapumzike kidogo, angalia angalia wanyama. Mnaweza mkaenda naye mbugani, nyinyi mnafurahia kuona simba, yeye kumbe yuko mbali. Ukimuuliza umemwona yule nani? Hata hajui kamwe kama amekuja mbugani. Anazo pesa huyu, amepungukiwa na nini huyu? Muumba ndiye alisema hivi, tutamfanya aishi maisha mazuri kama amefuata yale maagizo. Sasa Muumba amemkosesha maisha mazuri. Kumbe maisha mazuri, kuishi vizuri, sio kumiliki sana tu. Hatukatai umiliki wa vitu, tunapenda, ni jambo zuri, linasaidia. Lakini kukiwa kumepungua kumwamini Muumba na kufuata yale anayoyataka, yeye ndiye anayefanya uishi vizuri. Maana yake ni kwamba atafanya sasa nafsi yako itulie, atafanya nafsi yako iwe ina kinai, atafanya usimuonee mtu wivu, atakufanya usiwe na chuki na watu. Lakini ukiwa umemsahau huyo, unamiliki kila kitu, lakini bado una chuki na watu. Mtu akikuzidi kitu kidogo tu unamchukia. Jamani, katika watu wanaomiliki vitu vingi kidola kabisa, Amerika mnaionaje? Teknoloji, mali nyingi, maisha ya watu kihesabu za kupanda daraja, lakini kila jambo la ovyo ovyo duniani wanalitangaza wao. Kuna tatizo gani mpaka wakatangaza vitu hivyo? Kusaidia Muisraeli kwa mfano, kwenda kupiga watu mabomu kila siku. Wanataka nini na vitu vyote mlivyo navyo? Ni wazi kwamba hawaishi maisha mazuri, bado wana matatizo. Na miongoni mwa chuki ambazo zipo, kwa mfano kwa kipindi kama hiki cha karibuni, wale jamaa wa Afrika Magharibi waliobahatika kujikomboa komboa, kuna mmoja komando mmoja yule, tena bwana mdogo tu, umri mdogo, anaipeleka spidi nchi yake inakwenda vizuri kweli. Watu wanataka kumuua tu. Mnamjua au hamjui jamani? Ibrahim Traore. Watu wanataka kumuua tu, kwa lipi? Ni wazi kwamba hao wanaotaka kumuua, hata kama wamemiliki vitu vingi, bado hawaishi maisha mazuri. Tuko pamoja kwenye hilo? Kwa hiyo kuna kipengele Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Najmi aya 43 anasema Allah, wa annahu huwa adhaka wa abka, na kwa hakika Allah ndiye anayeweza kumfanya mtu akacheka Akafurahi, na anaweza akamfanya mtu akalia. Saa zote umechanganyikiwa tu nini na kila kitu unacho, sawa. Na mwingine anatabasamu nyingi sana na vitu vyake wala sio vingi. Nini amepata wapi hii? Ni pale alipotambua yuko Muumba na akatekeleza yale aliyoyataka yeye. Mungu huyu Muumba ndiye ana switchboard yake ile iwe itafanya ipate furaha, na kinyume chake akiwa amemkataa, basi mwili wake huu siku zote utakuwa umejazwa huzuni, hana amani. Manake ataelekezwa kwenye sehemu ambazo ni za ovyo ovyo, ndizo zinazompa yeye shida. Kwa hiyo ukiwa umemkubali Muumba na ukafuata yale mazuri anayoyataka, ndiye atakayekuletea amani, utulivu, utaiona haki kuwa ni haki kweli, utaweza kuunga udugu, utapata heshima kwa wengine, utatafuta riziki ya halali. Hapa pasikize vizuri sana. Utaitafuta riziki yako ya halali. Ukimsahau tu Muumba, utataka upate mali kwa namna yoyote, hata kwa kuua mtu. Sasa wewe uue mtu alafu wewe uishi vizuri, utaishije vizuri? Lakini ukishamkubali utaitafuta riziki yako ya halali, kwa sababu nafsi yako imekinai. Hiyo ilikuwa ni aya moja inayotupa mwelekeo. Ukitaka uishi vizuri, yani utapata mwelekeo wa kuishi vizuri. Kwanza mkubali Muumba yupo, halafu ana mwongozo wake kwako. Ukiufuata huo, atakufanya uishi maisha mazuri. Kanuni elekezi hiyo. Kwenye kanuni ya pili elekezi vile vile, ambayo sasa ukiwa hutaki kuishi vizuri, na sidhani kama kuna mtu hataki kuishi vizuri. Kwenye sura Taha, sura inayoitwa Taha, aya 124, Allah anasema hivi: waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule atakayeupa mgongo mwongozo wangu, akaipa mgongo kumbukumbu yangu, maanake akanisahau, hana habari na mimi, hana habari na maagizo yangu. Kinyume cha ile ya kwanza, hana imani naye, hajali alichoamrisha, hajali mwongozo wake, ameupa mgongo mwongozo. Basi huyu muumba anasema fa inna lahu ma'ishatan danka, yatakuwa ni ya kwake huyu maisha ya dhiki. Sio hatopata pesa, hapana, atapata dhiki. Pesa anazo, majumba anayo, magari anayo, lakini ana dhiki mpaka anaweza akajiua. Mgonjwa kabisa na kila kitu anacho. Kwa nini? Amemsahau Muumba, akasahau mwongozo wake. Na kwenye sura nyingine, kwenye hili sura inaitwa Zukhruf, Zukhruf aya 36, jinsi ambavyo atapata dhiki huyu ni kwamba Muumba mwenyewe amebaini anachomfanya. Anasema waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytana, yule ambaye atajitia upofu kumkumbuka Muumba na kukumbuka mwongozo wake, akajitia upofu, yani hajali, haoni, ukimwambia habari za Muumba hasikii. Anasema Allah, nitampambanisha yeye na shetani. Shetani anakuwa kama askari wake Mungu, kama mbwa wa polisi vile, ameachiwa, nenda kwa huyu. Tutampambanisha na shetani, atakuwa ndiyo mwenza wake. Hebu niambie, shetani ameachiwa kwake mtu huyu ndiyo mwenza wake, ataishi vipi huyu? Na hawa mashetani kazi yao, wa innahum la yasuddunahum anis sabili, nao huwa watawazuilia njia ya sawasawa.
Wawaonyeshe njia ya ovyo ovyo, na wao watajiona kwamba wamepatia. Wayahsabuna annahum muhtadun, wao watajiona ndio wamepatia. Hata akiua mtu anajiona amepatia. Netanyahu anaua watu kila siku, lakini anajiona anapatia kwa kuua. Anajiona yuko sawa tu, hana wasiwasi, anaua tu. Mtoto mdogo, mwanamke, nini, piga risasi. Sio askari huyo anampiga risasi, watu wake piga risasi tu wale, lakini yeye anaona yuko sawa. Kwa nini? Ana dhiki ndani ya nafsi yake, amepambanishwa na shetani. Kwa nini amepambanishwa na shetani? Ya Rabbi, mbona umemwachia shetani? Kwa sababu amemsahau Muumba. Kwa hiyo Muumba anampa maisha ya dhiki. Tuko pamoja? Hebu niwapige story kidogo hapa, mkae vizuri. Naona kama mmechoka, mnasinzia. Au hamsinzii? Hebu twende pamoja. Hebu tuingie kwenye story moja nzuri sana ili tuingize kwenye somo letu hili lote, tulifanyie conclusion. Tujifanye mimi ni baba yenu na wengine babu yenu na wengine kaka yenu, takavyoamua. Kila mmoja aniweke katika position anayotaka. Kila mtu anaya kwake. Pengine wengine wananiona kaka, mwingine ananiona baba, mwingine ananiona babu. Kila mmoja anifikirie hivyo. Lakini tufikirie ni sisi ni familia moja, mimi ndio mzee wenu. Tuko pamoja? Ewa. Mzee wenu nimeshastaafu. Na nyinyi ni watu wangu katika familia. Nataka nitumie pesa yangu vizuri ili nyinyi mrithi vitu vizuri. Nikawaambia watoto wangu, wajukuu zangu, wadogo zangu, nataka tulime. Na hela nzuri mimi. Tutafute eka nyingi sana za kilimo tulime. Kwa bahati na nyinyi wanavyuo mkawa ni wataalamu, mkasema mzee, sasa kama unataka kulima kweli kweli, manake maisha ya mjini huyataki tena. Ndivyo sivyo? Si tunataka kulima sawa sawa? Lazima tutoke kidogo. Basi kweli mkachacharika, mkaniambia twende kijiji fulani bwana, kuna ardhi nyingi sana, watendaji kule watatupa ardhi kiasi tunachotaka. Nikamwambia twende. Tulipofika kwenye kijiji hicho fulani hicho, tukaambia jamani, tunaweza tukapata eka 100. Wakasema 100 tu, lakini hatutukupeni 100 kwanza, tukupeni 50 tuwaone nguvu yenu ya utendaji, ufanyaji kazi. Sawa? Wakakubali kutupa eka 50 na mimi nina pesa, tukalipa tunachotakiwa, tukapewa makaratasi ya kumiliki ardhi, tukaanza kuingia kazini kifamilia. Tukaingia, tukachacharika, tukakata visiki, tukakata pori kwanza, tukafukua visiki, tukaongeza na nguvu kazi, tukawalipa wakatusaidia. Pori likatengenezwa vizuri sana, mara kumekuwa kuzuri. Ng'ong'o visiki kumekuwa kuzuri. Miti mizuri mizuri katika pori letu lile tumeihifadhi, tutaihitajia baadaye huko, imewekwa. Mara kipindi kimekwenda, kikafika kipindi sasa cha kutaka kulima ili tupande. Sawa sawa? Tuko pamoja? Ewa. Kipindi kimefika, tukawauliza wenyeji wetu wanao ng'ombe wa kulimia wengi tu, tukakodi ng'ombe kadhaa. Wakatupigia shamba letu eka 50, likanyooka, likawa safi. Linaonekana mpaka kule 50 eka. Ukafika wakati wa kupanda sasa, tunataka karibia kupanda, mvua zinakaribia kunyesha, mkanipa ushauri, mzee, sasa mambo ya kwenda mjini na kurudi haya kila siku haya, siku nyingine tutakwama. Kwa nini tusijenge nyumba hapa itakayotusaidia kipindi fulani, tukiamua kulala tulale, tukae siku mbili tatu, alafu tukitaka kuondoka tunaondoka. Safi safi. Tunayo miti yetu, tukaichukua miti yetu tukajenga nyumba moja nzuri sana ya shamba huko, lakini ya kisasa. Mmenielewa? Tuko shamba, si ndio? Lakini nyumba ya kisasa, mahitaji yetu pia tukihitaji humo ndani tunafanya. Sawa? Tumefikia kupanda sasa. Mtendaji akaja wa kijiji kile akatuambia hivi, jamani, kuna jambo nilikuwa sijawaambia, tumeona mmeshatengeneza na nyumba hapa, kuna siku nyingine mtalala hapa hapa. Ndio.
Kwenye mbuga, kuna mbuga moja huku upande wa magharibi huku, huwa mara moja moja wanyama wa kule wanakuja huku mjini. Hata wanyama wakali wanaweza wakaja kwenye sehemu yetu hii. Sasa mkiwa mmeshafika hapa na mkitaka kufikia usiku kulala, msitoke toke nje. Tukakubaliana sawa sawa. Tumefika kipindi cha kupanda, tukapanda shamba letu vizuri sana. Ikafika kwamba tunataka kulala pale sasa. Siku ya kwanza tukulala pale nyumbani, usiku umepita vizuri. Asubuhi kumekucha, baada ya swala zetu, tumemaliza swala zetu, tunataka kutoka tukafanye shughuli. Tunatoka tu, mjukuu wangu mmoja pale nje ananiambia, babu, kinyesi hiki mlangoni. Nikamwambia sawa, kinyesi, shida nini? Akaniambia, babu, mbona ustuki, cha simba. Bado nikajifanya sina mpango wote, nikamwambia sawa, si kinyesi tu. Akaona mzee vipi, mbona anielewi? Akaita wenzake, jamani, hebu njooni, huyu babu naona anielewi. Hebu angalia kinyesi cha nini? Simba. Babu, kinyesi cha simba. Wengine, baba, kinyesi cha simba. Mimi nikamwambia sawa, nyinyi mmeona kinyesi au mmeona simba? Kinyesi. Sasa mnastuliwa na kinyesi. Mmoja akaanza kupekua pekua, akamwambia baba, njoo, miguu hii hapa, nyayo hizi. Nikaangalia, ndiyo. Sasa nyayo za simba hizi. Kwa hiyo simba, ala, simba au nyayo? Mimi najifanya ndio hamnazo kweli kweli. Hizi nyayo au simba? Nyayo. Nyayo za nini? Za simba. Sasa shida iko wapi? Si nyayo tu zimeibuka hapo, zimejiotea tu kama uyoga hizo. Tuko pamoja? Lakini nafsi inakataa, eh? Au sio? Weka kwenye memory, tusonge mbele. Tuache kwanza hiyo majibu baadaye. Tukaendelea na shamba letu. Shamba lile tukalima vizuri sana, Mungu akaleta mvua nzuri sana, tukavuna vizuri sana sana. Tulipovuna vizuri, tutapongezana. Njia ya kupongezana, mmoja wetu akatukumbusha akasema, kwanza tusipongezane, kwanza tupige hesabu, tutoe zaka ili tubarikiwe. Au hakuna zaka ya kilimo? Ipo, eh? Piga hesabu. Mtaalamu wetu wa hesabu akapiga hesabu ya zaka ya kilimo, ikapatikana magunia mangapi tuyatoe. Tukagawa magunia kadhaa kijijini, mpaka kijiji kikashangaa. Wanagawa chakula bwana. Tunagawa zaka, sio chakula. Tunagawa zaka. Kwani nyinyi hamtoi zaka hapa? Si huwa tunatoa bwana. Mnatoa, mbona mmestuka leo? Tukatoa zaka, kumbe ni sababu ya kubarikiwa. Tunafuata kanuni za Mungu elekezi. Tukawa tumemaliza mwaka huo sasa, lakini inabidi tujiandae kwa mwaka mwingine. Watendaji wetu wamekwisha kaa kikao, wakasema hawa wako serious, hizi eka 50 nyingine tuwape. Tukapewa kweli eka 50 nyingine. Kwenye maandalizi ya mwaka wa pili, kikao cha ushauri cha pamoja cha familia, wakaniambia, mzee, tununue trekta. Mwaka jana turekodi ng'ombe wa watu, lakini pesa tulizo nazo tunaweza kununua trekta letu. Tukafanya mchakato, tukanunua trekta. Eka 50 tulizopewa tukaziingia nazo, tukazipiga kazi, tukazikata pori, tukakata pori vizuri, tukang'oa visiki. Kipindi kimefika, trekta likaanza kufanya kazi nzuri sana kwenye kilimo cha eka zote 100 sasa hivi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Eka 100 tukazipiga safi sana kwa trekta. Lakini babu yenu na udadisi, jioni nikaweka kikao siku moja, nikamwambia kuna kitu nimegundua. Nini mzee? Nimegundua hili trekta hili nikipima na ng'ombe wale, trekta lina gharama kubwa. Linatumia diesel hili. Wale ng'ombe wanakula kula majani tu, wale majani, matakataka, mapumba, nini, chakula chao na diesel. Hii diesel ni ghali. Ehe mzee unasemaje? Mimi nina mashauri. Sikilizeni ushauri vizuri huu. Nawapa ushauri vijana wangu. Ushauri wangu nikawaambia, Kwa nini tusitumie chakula cha ng'ombe kuingiza kwenye diesel, kwenye trekta? Tuchukue nyasi tuzisagesage, tuziponde vizuri, tuziroweke, zikishakuwa rojo rojo, tufungue sehemu ile ya kuingiza diesel ile, tuingize ili rojo. Niambieni hebu, mtasemaje? Mtakubali? Mtakubali? Kwa nini hamkubali? Nataka majibu hapo. Kwa nini hamkubali? Mimi nataka tupunguze gharama. Tena nikawapa na ushauri mwingine, nikawaambia hili trekta litatumia gharama nafuu. Tena tukipenda tunaweza tukawashauri hata wana kijiji, tukawaambia mnaona ng'ombe wenu jembe wanalovuta ni dogo sana, tuchukue nusu chupa tu ya diesel tuwachanganyie pamoja na chakula wanachokula ng'ombe wa kila ile chakula pamoja na diesel, watavuta jembe kama la trekta. Unaonaje? Mwenye ng'ombe wake ukimwambia hivyo atakubali? Kwanza ataniona chizi tena hasidi. Huyo hasidi atakuua ng'ombe wetu. Ndivyo sivyo? Sasa kwa nini trekta hamkubali mkitaka kulijaza mapumba na majani? Kwa nini hamkubali? Naomba majibu. Ehe.
Kwa sababu pia pumba sio mahali pake,
Wewe ulijuaje kama sio mahali pake?
kutokana pia na kwamba trekta lilivyoandaliwa au lilivyotengenezwa halijatengenezwa kutumia pumba kama kuliendesha.
Sawa sawa, vizuri.
Lakini pia kwenye ng'ombe alivyo alivyoumbwa na Allah hajaumbwa kutumia dizeli kuendesha maisha yake au kupata nguvu na kufanya kazi.
Sawa. Sawa, nashukuru. Asante sana. Msikilize alichokisema. Trekta lilivyotengenezwa, manake yuko aliyelitengeneza, si ndio? Lilivyotengenezwa, huyo aliyelitengeneza hakulipangilia litumie mapumba, ndivyo sivyo? Sasa mimi lakini nasema hivi, trekta la kwangu si nitafanya mimi ninavyotaka? Inawezekana kwa kufanya ninavyotaka tu litembee? Lazima nifuate maelekezo ya yule aliyelitengeneza, ndivyo sivyo? Na ng'ombe tukimbadilisha sisi, ukisema ng'ombe ni wa kwangu atakufa. Lazima tufuate taratibu za aliyemtengeneza ng'ombe, ndivyo sivyo? Mpaka hapo tuko pamoja? Sasa turudi, nilikwambieni hivi, weka kwenye memory ile habari ya kile kinyesi cha simba. Uliiweka? Nilikataa kinyesi cha simba, nikamwambia kinakusumbueni nini? Si kinyesi tu. Lakini na nyinyi mkakataa, mkaona huyu mzee vipi, kichwa kimeharibika. Kinyesi hakiwezi kuja chenyewe, si ndivyo mlivyoona? Kinyesi hakiwezi kuja chenyewe, ndivyo sivyo? Lazima yuko aliyekileta. Sasa nakuulizeni swali jingine, naomba majibu. Wewe hapo ulipo na kinyesi cha simba, yupi bora, wewe au kinyesi? Mbona kimya? Eh? Kinyesi bora? Wewe bora? Wewe uko vizuri sana, kinyesi kinatupwa tu, lakini wewe una umuhimu, ndivyo sivyo? Sasa kinyesi mmekataa, mkaona hakiwezi kuja chenyewe, nacho ni kinyesi tu. Wewe uliye mzuri hivyo na una mambo mazuri, umekuja mwenyewe? Umekuja mwenyewe hapa ulipo? Umeibuka? Lazima yuko aliye kuleta. Sasa kama trekta aliyelitengeneza aliweka utaratibu, na ukiubadilisha wewe unavyotaka lazima uliharibu. Je, wewe uliyeletwa, huyo aliyekuleta hana utaratibu alioupanga? Anao. Je, ukiubadilisha ukifanya wa kwako itakuwaje? Kutaharibika kuharibika? Sasa kuna watu leo wanasema dunia yetu, mimi mwenyewe, mwili wangu, pesa yangu, vitu vyangu, kila kitu changu. Kwa hiyo anataka kufanya anavyotaka yeye, amemsahau aliyemleta kwamba ana utaratibu kwake. Ataharibu haribu. Huyo atamnywisha ng'ombe diesel lazima. Sasa vijana mara nyingi wanazo fikra hizo, na uhuru wangu bwana. Ala, una uhuru wako vipi? Natumia akili zangu. Sawa, kutumia akili jambo muhimu sana, lakini kuna mwongozo katika kutumia akili yako.
Mwili ni wa kwangu bwana, nikitaka kujifurahisha najifurahisha na chochote. Ulimsikia alivyotujibu bwana muhadhiri wa kwanza alipoulizwa swali kuhusu, je, ninaweza nikatuliza akili yangu kidogo kwa kusikiliza mziki au kwa kufanya nini au kwa... Alisema unaweza, lakini uangalie hicho utakachokitumia kiwe kinaruhusiwa na sheria ya Mungu. Uliona? Unaweza ukatumia hicho kitu kujiburudisha, lakini angalia pia kwenye muongozo uliopewa kinaruhusiwa. Kwa hiyo yuko aliyetuleta, sharti tufuate muongozo. Tusipoufuata tukijifanya ni mimi mwenyewe na haki zangu, niko hivi, niko hivi, lazima utamnywisha ng'ombe diesel na trekta utakuwa umelijaza mapumba. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa msikilize huyu aliyetuleta, anasema hivi. Kuna hadithi al-Qudsi, maneno yake Mungu yanayoitwa hadithi al-Qudsi, imesimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Anasema hivi: tafarragh liibadati amla sadraka ghina, shughulika na kunitumikia mimi, maisha yako yote yawe yana utumishi kwangu. Utumishi kwake kila maisha yote ndiyo. Yaani utumishi kwa Mungu kwenye maisha yote ni hivi: ukitaka kula ujue hicho unachokula amekuruhusu, ukitaka kunywa amekuruhusu, ndio unamtumikia hivyo. Sawa? Mwanamke amempenda mwanamume, wachukuane vipi? Ndio unamtumikia Mungu hivyo. Mwanamume amempenda mwanamke, wapatane vipi? Wanavyotaka wao au wanavyotaka Mungu? Anavyotaka yeye, si ndio? Ili tusijaze mapumba kwenye trekta. Sasa ukifanya vyote hivyo ndio unamtumikia Mungu. Wakati wa kulala, nalala wapi? Natembea wapi? Nafanya kazi zipi? Ndio utumishi kwa Mungu. Ukimtumikia Mungu hivyo, sikiliza zawadi anayokupa. Amla usadraka ghina, nitajaza kifua chako kutosheka. La kwanza hilo. Ukinitumikia mimi, nitajaza kifua chako kutosheka. Kwa hiyo kumbe hata kutosheka ni zawadi ya Mungu. Ukiwa Mungu umemsahau, anakufanya hutosheki, mpaka kuua unaua ili upate kitu. Tena akasema jingine, zawadi ya pili, wa asuddu faqrak, na nitasimamia mapengo ya mahitajio yako. Yale mambo unayoyahitaji utakuja kuona anakupa njia za kufanya. Ulikuwa unakerwa na akili, mara umepata jibu sahihi. Anakupa njia yeye, pita hapa, pita hapa. Ni zawadi anayokupa. Ukinitumikia mimi, nitajaza kifua chako kutosheka na nitafanya mapengo ya maisha yako niyazibe, nitayashughulikia. Maanake atakupa njia za kupita. Wa illa taf'al, kama hutofanya hivyo, maisha ya dhiki hayo, kama hutonitumikia mimi, sikiliza kinachokuja, kanuni elekezi. Kama hunitumikii, unaishi unavyotaka wewe, amla yadaika shughla, nitaishughulisha mikono yako, nitakushughulisha, nitakuingiza kwenye vikoba wewe, nitakuingiza kwenye madeni ya riba wewe, nitakusumbua wewe, utahangaika usiku na mchana, utakopa mikopo ya inayoitwa nini sijui ile ya moto ya damu, kausha damu, utakaushwa damu wewe. Kama hunitumikii mimi, nitakuingiza kote huko. Vitabu vya dini vyote vinakemea riba, lakini watu wakijisahau tu kwamba wakijiona kama vile Mungu hayupo, wanaingia kwenye riba, na wakishaingia kwenye riba tu basi wanahangaika mchana kutwa, wanakaushwa damu. Usiponitumikia nitaijaza mikono yako kazi nyingi, na wala sitoziba mapengo ya mahitajio. Kazi nyingi unazo, mapesa unapata, lakini ni muhitaji kila wakati. Umeipata hiyo?
Kwa vizuri. Kwa hiyo ili uishi vizuri ni sharti ujue yuko aliyekuleta. Ukilisahau hilo, huu ni mtihani mkubwa sana. Maana yake maneno haya, hapo tulipo, hapa tulipo, kila mmoja wetu ni sharti awe anajiuliza, kwa nini mimi nipo hapa? Mbona niko hapa duniani? Baada ya hapa ni wapi? Kuna wengine wanafikiria kwamba ukishakufa kesi zote zimekwisha. Ndio maana hata anapotaka kujiua anaona nitapumzika. Akikerwa na deni anaona nikishajiua nimepumzika. Lakini kwa mafundisho ya Muumba, ukifa sio umepumzika, ndio umeondoka kwenye hatua hii, sasa uende kwenye maisha hayo ambayo ni bahari iliyoingizwa kidole, ukachukua maji kidogo ya dunia, kule ndio bahari, manake maisha ya milele. Kuna mambo aliyoyapanga yeye. Kwa hiyo lazima ujiulize, nipo duniani halafu nakwenda wapi? Na hii nakwenda wapi huipati kwa akili yako tupu, sharti upate habari za manabii. Vitabu ndio vitakavyokuongoza unakwenda wapi. Unajua kuna vitu usipoelezwa na muongozo wa manabii, akili tupu inakataa. Nitakupa mfano. Kuna watu kadhaa ukiwaambia kaburini pia kuna adhabu, wanaweza wakakataa. Atakwambia mtu kaburini ataadhibiwa vipi? Si mwili umeshatoka roho ule. Ala, unakataa kwa sababu wewe hujaona. Hebu nenda kafukue kaburi kama utamuona mtu kweli ameadhibiwa. Ukifika utakuta ameoza tu. Ni kweli. Sasa anaadhibiwa namna gani? Wewe unakataa kwa sababu maisha yale hujayafikia. Ngoja nikupe mfano wa maisha yale katika maisha haya ya dunia. Siku moja nilikuwa na mwanafunzi wangu darasani, aliniambia Ibilisi ameumbwa kwa moto. Halafu mafundisho yanatuambia na yeye pia ataadhibiwa kwa moto. Sasa anaadhibiwaje kwa moto yeye aliumbwa kwa moto? Nikaona huyu majibu ni mjibu kwa vitendo. Nikamwambia nisubiri kidogo. Nikatoka nje ya darasa nikatafuta tafuta dongo dongo, nikapata tofali la kuchoma kipande hivi. Nikaja nimelificha kwa nyuma hivi. Kuja nikalitoa, nataka kumuelekeza usoni. Ameshaliona, namuelekeza usoni, vipi mzee? Mwalimu vipi? Swali limekukera, unataka kunipiga? Nikamwambia nataka kupiga na dongo hili. Dongo hili ni dongo. Sasa kwa nini unipige? Wewe umeumbwa na nini? Unavyoamini? Na udongo. Ninakuadhibu na udongo. Inaeleweka, ieleweke? Sasa mbona unakwepa dongo kwamba linaweza likakuadhibu na wewe umeumbwa kwa udongo? Kwa nini unakataa ibilisi aliyeumbwa kwa moto kwamba hawezi kuadhibiwa kwa moto? Tuko vizuri? Sasa hii habari ya kukataa adhabu ya kaburi tunaijibu hivi. Mume na mke wamelala chumba kimoja, kitanda kimoja, wamejifunika shuka moja. Mmoja anaweza akawa anaota yuko harusini anakula keki na soda, tena amefurahi kweli. Mwanamume anaota anafukuzwa na simba, anapiga kelele mpaka anainuka. Akiinuka nini? Nilikuwa naota anafukuzwa na simba. Mke wake anamwambia, umeniharibia ndoto yangu wewe, mimi nilikuwa nakula keki. Umeona kazi? Huyu anayefukuzwa na simba alikuwa yuko kwenye eneo lake, na huyu anayekula keki yuko kwenye eneo lake, lakini wote wako pamoja, ndivyo sivyo? Na kama ikitokea mko zenu hostel, mmoja amesinzia, mwingine anafanya revision zake pale. Mmoja anaweza akaota pale anafukuzwa na simba, huyu mwingine amekaa anamwangalia anapiga kelele. Akiamka, nini? Nilikuwa nafukuzwa na simba. Akimwambia, bwana acha wewe, simba atakufukuza hapa chumbani hapa. Si atakuwa anamkosea kwa kweli, au sivyo? Anamkosea kwa sababu yeye anaona yuko chumbani hawezi kufukuzwa na simba kwa sababu hajaingia kwenye maisha yale. Akiingia kwenye maisha yale ya ndoto, naye anaona anafukuzwa na simba.
Sasa ngoja uingie kaburini, halafu uone hakuna adhabu, hakuna chochote. Ukitoka ndio uje utuambie bwana, mimi nishakufa, nishazikwa, hakuna adhabu. Hapo tutakuelewa. Nimeeleweka au bado? Inawezekana uingie kaburini halafu uje utuambie. Sasa we uko hapa duniani, unatakiwa ujue unapokwenda, ni muhimu sana. Na ukiwa hukujua unapokwenda ni muhimu zaidi, kuwa ni hatari. Hujui wewe. Hatari yake iko hivi: umetoka hapa umekwenda zako Arusha kutembea, una pesa lakini huna ndugu. Ukaingia hoteli nzuri tu, umelipia. Asubuhi umeingia kwenye sehemu ya kupata kifungua kinywa, ukakutana na watu wengi wengi tu, hujuani nao, lakini unaingia kwenye meza pale kukaa, ukakutana na mmoja kwenye meza, mkasalimiana vizuri mpaka mkachangamkiana. Basi mkaendelea kunywa chai. Unamaliza kunywa chai, unamuuliza yule uliyekaa naye, hivi mimi nakwenda wapi saizi? Nakwenda wapi? Niende wapi saizi? Nafikiri atakushangaa kidogo, eh? Anakuuliza, kwani umetoka wapi? Umetoka Iringa. Ulikuja hapa kufanya nini? Si ndio hivyo? Ulikuja kufanya nini? Ah, nimekuja kutalii bwana. Ah, basi ngoja nikuelekeze ofisi za utalii upate kutembezwa. Si ndio hivyo? Pale pale ukishamwambia tu nimekuja hapa kufanya nini, basi majibu ya mbele yameshaeleweka. Sasa wewe ukiulizwa hapa duniani umeletwa kufanya nini, majibu unayo? Unayo au huna? Kama huna ni mtihani. Usijigeuze Mmasai wa kizamani bwana, kuwa Mmasai wa kisasa. Mmasai wa kisasa akiingia barabarani na begi lake liko mgongoni. Wa zamani alikuwa anaingia hivi hivi na sime yake na shuka yake aliyovaa, anangojea gari lolote linakwenda huku au huku. Wenyewe Wamasai wakinisikia wanasema mzee unatufanyia ubaya. Natania tu, watani wangu, hakuna neno. Ukiwa hujui kilichokuweka hapa ni mtihani. Sasa mimi nakwambia kilichokuweka hapa ili uondoke nacho, iwe somo langu limekwisha. Kilichokuleta hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Adh-Dhariyat aya 56, ndiyo mnaijua sana hiyo Adh-Dhariyat 56. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila wanitumikie. Kama wanitumikie, manake lazima utumishi uujue, ndivyo sivyo? Lazima tujue tumeumbwa tumtumikie. Sasa kama utumishi wenyewe hujui ni makosa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kujua masaa 24 tutamtumikiaje Mungu aliyetuleta. Tumekubaliana kwamba kinyesi hakikuletwa, hakikuja chenyewe, manake mimi pia sikuja mwenyewe. Kama nimeletwa, yuko aliyenileta na amepanga mpango wangu. Kwa hiyo nawajibika kuutafuta mpango wake ni ujue. Nisipoujua nitaishi ovyo ovyo. Kwa hiyo masaa 24 natakiwa kujua niishi vipi, kwa sababu sasa hivi definition ya utumishi kwa Mungu inaanza kuharibika. Kuna watu wanasema leo siku ya ibada bwana. Siku gani ya ibada? Ijumaa. Wengine leo siku ya ibada Jumapili. Wengine leo siku ya ibada Jumamosi. Siku hizi nyingine hakuna ibada, huru. Huu mwezi wa ibada bwana, mwezi gani? Ramadhani. Hii miezi mingine maanake hakuna ibada, sio? Makosa. Mimi natakiwa niwe namtumikia Mungu masaa yote, masaa yote. Hiki ninachokiongea hapa ni utumishi kwa Mungu. Nikimtukana mtu nitahesabiwa, nikimsifia vizuri nitahesabiwa. Ndivyo sivyo? Ndivyo tunavyotakiwa tuishi hivyo, na kanuni elekezi ndio hizi. Ukimtumikia anachotaka na umemwamini, utaishi maisha vizuri, atakufanya uishi vizuri. Umemsahau ukasahau mwongozo wake, atakufanya uishi maisha ya dhiki. Mpaka hapo tuko pamoja? Tuko pamoja?
Ewa, kama tuko pamoja, nimalizie ili niache nafasi ya maswali kama yapo. Nimalizie kwa kukwambia hivi: kama tulikosea huko nyuma, tusikate tamaa. Allah anatuambia msikate tamaa rehma za Allah, msikate tamaa popote ulipokosea, kwamba Mungu bado uko naye na atakukubali. Ni Surati Zumar aya 53. Msikate tamaa rehma za Allah. Na huyu Allah huyu anatuambia maneno mengine haya kwenye Surati Al-Baqara sura ya pili aya 186, wanapokuuliza waja wangu, anamwambia Mtume, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu nao sana, naitikia mwito na maombi ya mwenye kuniita na kuniomba, lakini waja wangu nao waniitikie. Kanuni elekezi pia hii. Mimi nawaitikia, nao waniitikie. Maanake tukimuitikia atakuwa ameridhika, si ndio? Tusipomuitikia hajaridhika. Nao waniitikie basi. Sasa kama ametuumba ili tumtumikie, halafu hatumtumikii, maanake atatufanya tuishi maisha ya ovyo ovyo. Hivyo tunawajibika kumtumikia na ni wajibu tujue utumishi kwake. Na siku hizi mashallah vifaa vya kutufundisha kujua hata utumishi wa Mungu kwa dini zote. Hizi simu zikitumika vizuri, hizi ziko linki chungu mzima ukizifuata, ambazo watu wanazijua kwa dini zao, wanapata wanachokihitajia. Kwa Waislamu nitakukumbusheni linki moja tu ya vijana wa Kiislamu wazuri, inaitwa alhidaya.com. Alhidaya.com. Ukiandika hiyo alhidaya.com, hiyo uliza maswali yote ya kidini, unapata majibu, unapata ufumbuzi, unapata kila kitu. Tukifanya hivyo tunaweza tukaishi maisha mazuri. Allah atatufanya tuishi maisha mazuri. Tukienda kinyume chake, Allah atatuingiza kwenye maisha ya dhiki. Tunamuomba Allah asitupeleke kwenye maisha ya dhiki. Niishie hapo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali taratibu.